Mambo vipi mtazamaji na mfuatiliaji wa YouTube channel yetu, I hope ni mzima, buheri wa afya tele kabisa, mambo yakiwa barabara kabisa, mambo yakiwa mazuri. Endelea kufuatilia YouTube channel yako ya Mangala TV, kwa maana sisi ndio pekee tunaweza kukupa update za kimichezo kutoka duniani kote ama sehemu mbalimbali za ulimwengu wa soka. Basi jambo likiwa barabara kabisa, jambo likiwa ni zuri, nikukumbushe tu hii ni Mangala TV inakupa update kutokea jijini Arusha, hali ya hewa ikiwa tulivu kabisa, tukiwa tunakwenda sawa. Mambo yakiendelea kwa vizuri, Da Yanga African wakiwa wametinga katika hatua inayofuata ambapo watakutana na mpinzani mwingine then kwenda katika hatua ya makundi. Da Young African baada ya kucheza na Sashi Djibouti na kutoka na ushindi moja kwa moja, sasa wanakwenda kukutana na Al Merreikh, moja ya timu bora kabisa, timu barabara kabisa, unaambiwa wanakwenda kucheza mchezo wao wa kuona kutupa karata yao. Uongozi wa Young African ukisisitiza na kusema kwamba tumezamiria kufanya mambo makubwa, hatutokaa nyuma, safari hii lazima tufike mbele. Chama cha mpira barani Afrika CAF wakitoa taarifa hiyo kwa kugoma kuwabadilishia Yanga timu, badala yake watacheza na timu hiyo hiyo Al Merreikh. Kocha wa Yanga akisikika akisema kwamba wachezaji wake bado hawana uwezo wa kucheza na timu kubwa, kwa maana wachezaji wake bado hawana uwezo wa kucheza na timu kama Al Merreikh. Uongozi wa Yanga umekubali kwa kusema tulipeleka maombi tubadilishiwe timu, lakini CAF wakitoa tamko hilo la kukataa sakata hilo la kutobadilisha timu ya aina yoyote. Huu ndio mpira wa Afrika na hizi ndizo zaruba zaruba zake. Basi moja kwa moja utaona namna gani mambo yanavyokuwa. Da Young African tayari wao wameshakabidhiwa Al Merreikh moja kwa moja kwenda kuminyana nao. Kati ya Al Merreikh na Da Young African, nani atachomoka na pointi tatu? Kwenda kusubiria dakika 90 zitakazokwenda kuamua moja kwa moja nani atakwenda kutoboka, nani atakwenda kutoka yuko vizuri. Uwezo wa Da Young African bado tunaujua, ubora wa Da Young African bado tunauelewa. Mimi nikisubiri tu muda mwafaka ufike na kuona mapinduzi ya soka yanaenda vipi. Msemaji wa Da Young African Ally Kamwe akithibitisha kweli uwezo wa wachezaji wetu bado hatuna uwezo wa kucheza na Al Merreikh, na ndio maana tulipeleka maombi ili tubadilishiwe timu, lakini chama cha mpira barani Afrika wamegoma kutubadilishia timu, kwa maana kwamba bado tunaendelea katika kujipanga zaidi ili kupambana. Hakuna budi kupambana na timu hiyo ya Al Merreikh ili kutafuta pointi tatu muhimu za kutufanya sisi tusonge mbele. Daima mbele, kurudi nyuma ni mwiko. Maneno haya yakisikika, msemaji wa Da Young African Ally Kamwe akizungumza. Da Young African uso kwa uso kukutana na Al Merreikh, moja timu bora kabisa kutokea Sudan Kusini.